Kwenye Chama cha Mapinduzi nitakufundisha kitu. Kwenye Chama cha Mapinduzi ukiwa umenyooka hivi, yani umenyooka hivi, rula inasubiri. Mambo manne wanaweza wakakufanyia wahuni, kwa sababu wahuni wapo kwenye CCM pia. Kwenye vyama vingine labda wamejaa kabisa, lakini wako wahuni kwenye Chama cha Mapinduzi, na mimi nimeshiriki kuna wenzangu kwenye uongozi kupambana nao. Na umesikia sasa hivi viongozi wetu wanahangaika kusema wahuni wasivuruge uchaguzi wa mwaka kesho, uchaguzi wa chama. Mambo manne watakufanyia ukiwa umenyooka, na mwana CCM yoyote nayasema haya nanielewa. La kwanza, watakupiga fitna. Fitna ni kupeleka maneno ya uongo na nini kwa viongozi. La pili, wakishindwa fitna, utashushiwa zengwe. Zengwe linatengenezwa skendo, linatengenezwa skendo, linatengenezwa skendo lisilokuwa na kichwa wala miguu, skendo linashushwa lako huu.
La tatu,
La tatu, utalogwa, unakufa, unapigwa stroke hivi hivi.
kuna uchawi ndani ya sisi.
Umeelewa? Sio kwenye siasa watu wanaloga, na ndio maana tuko baadhi yetu ambao tunaamini ili kutoboa ni lazima mtumaini Mungu wetu wa mbinguni. Ya nne, watakuja wajaribu kukuumiza. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Kwa hiyo mimi kila siku nimekuwa nikiaswa, mimi sizululi ovyo, sitembei usiku, kwa sababu kuna watu wanataka kunivizia. Sasa vitu vyote hivi vimeshindikana. Kwa watu wanatapatapa tu hivyo, wanatapatapa hivi. But mimi niko vizuri. Hey, asikwambie mtu.
Upo vizuri kwenye kujikinga, au sio?
Kwenye kila kitu, yani kwamba mpaka wameshinda vitu vyote, mpaka mimi namaliza uongozi wa Chama cha Mapinduzi, hata moja hapa hakuna.
Hata kurogwa,
Ujue wewe huwezi kuniloga mimi, unaanzaje kwa mfano? Muende kwa mganga, mtafute mganga. Nenda kwa ibilisi mwenyewe, basi ndio tushughulike na polisi. Basi, mwacheni huyo, mwacheni.
mganga anasema hivyo.
Sio mganga, ibilisi mwenyewe anasema tunataka tushughulike na polisi. Mwacheni huyo, mwacheni. Wewe huyo anaitwa Mungu wa mbinguni asiyeshindwa ni hatari fire. Na mimi najivuna kwa kweli kwa sababu namtegemea Mungu. Kwa hiyo mimi huwezi kufanya kitu chochote cha hila kikanipata. Huwezi kufanya na huwezi kufanikiwa hata siku moja.
Yeah. Kwa sababu
Na sitaki kubishana na watu, but nawaambia hivi, usijaribu ukapata tabu.
ndio.
Nchini Tanzania, maswali yameendelea kusalia kuhusu hatma ya chama tawala nchini humo CCM kutokana na kupanda na kushuka madaraja kwa viongozi wake wakuu baada ya aliyekuwa katibu mkuu Daniel Chongolo kujiuzulu nafasi yake. CCM imesema imeridhia kuondoka kwa mtendaji huyo huku ikieleza kuwa imeanzisha uchunguzi kubaini kiini kilichoko nyuma yake hadi kiongozi huyo kuamua kuachia ngazi katika maamuzi ya ghafla. George Njogopa na mengi zaidi kuhusu hali ya mambo katika chama hicho kikongwe kwenye siasa za kusini mwa Afrika.
Mimi nataka uniambie wapi umeona wananchi wamebeba mabango wanasema tunataka katiba mpya? Tuambiane ukweli.
Huyu ndiyo Chongolo aliorithi nafasi hiyo baada ya mtangulizi wake Dr. Bashir Ali kuondolewa. Amechukua uamuzi usiotarajiwa na wengi na ambao wanaanzisha maswali na mjadala mpya kuhusu kile kinachoendelea ndani ya chama hicho ambacho kimeanza kujiweka mguu sawa kuelekea katika uchaguzi ujao. Kama wasemavyo wenyewe kwamba CCM ina wenyewe na wenyewe ndio wenyewe, hakuna aliweza kubashiri kwamba mtendaji huyo angeamua kuchukua uamuzi kwa hiari kujitenga na majukumu ya chama chake, majukumu ambayo aliyatekeleza akiwa kifua mbele. Ingawa chama chake kimesema kinaanzisha uchunguzi kubaini kiini kilichosababisha kiongozi huyo kujiuzulu, lakini hilo halijazuia wachambuzi wa mambo kuanza kumulika mwenendo wa chama hicho ambacho mara kwa mara baadhi ya vigogo wake wamekuwa wakikumbwa na misukosuko. Mchambuzi Hafidh Kido ambaye kitaaluma ni mwandishi wa habari anasema CCM ingawa ni chama kikongwe katika siasa, lakini ndani yake kuna mengi yaliyoko nyuma ya pazia.
Chama cha Mapinduzi kukiwa na utulivu, basi maana yake na siasa za Tanzania nazo zinakuwa zina utulivu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kilichotokea sasa hivi ni sawa sana kama kipindi kile ambapo almarhumu Mzee Jumbe alitakiwa kujiuzulu nafasi zote za chama na serikali kwa sababu ya kuchafuka kwa hali ya hewa. Sisemi kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna uchafuzi wa hali ya hewa, lakini kuna namna ambavyo kuna mambo hayajakaa sawa sawa.
Kuondoka kwa Chongolo ambaye pia kitaaluma ni mwandishi wa habari huenda kukaanzisha vikumbo vipya vya kuwania nafasi yake, ingawa kwa wakati huu, kulingana na katibu wa uenezi wa chama hicho Paul Makonda, nafasi yake inashikwa kwa muda na naibu katibu mkuu Anamiringa Macha.
Za mwenyekiti wa CCM kupokea barua ya kujiuzulu ya ndugu Daniel Chongolo aliyekuwa katibu mkuu wa CCM.
Wachambuzi wa mambo wanaendelea kuitizama kwa karibu hayo yanaendelea kujitokeza ndani ya chama hicho, hasa katika wakati ambako wanasiasa wengi wameanza kujipanga kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na ule uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kuhusu hatima chama hicho kuelekea katika uchaguzi huo, mchambuzi Eric Bernard anasema kwamba
Twende kwenye uchaguzi na mtendaji mkuu kwanza mwenye uzoefu, anayekijua chama, lakini pia anayezijua medali hizi za siasa.
CCM haijaweka bayana ni muda gani utatumika kukamilisha uchunguzi wake kubaini mazingira yaliyosababisha kiongozi wake kujiuzuru, lakini imesisitiza kwamba yale yatakayobainika yatawekwa bayana.